Yeah.
Mnyama ameibuka na ushindi mabao 2-1.
Awali yote bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target yetu ni alama tatu. Alama tatu. Mungu ametujalia tumepata alama tatu. Kwa kweli ni jambo la faraja, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na wapongeza wachezaji wangu, nalipongeza technical bench, na wapongeza wana Simba waliopo hapa Singida. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Tumeanza Singida tumepata alama tatu, tunakwenda Arusha, Mungu akitujalia tunapata alama tatu. Tukitoka Arusha tunakwenda Mwanza kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, nako vivyo tukapata alama tatu, target tupate alama 9. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu mwingi wa rehema kwa hichi alichotupa. Nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ulikuwa mchezo wa namna gani Pasi Milioni, mbali na kuwa na vuta ni kuvute?
Hili tulitarajia kwa sababu Singida inaeleweka kabisa baba zao ni wakina nani, na walikuja na maagizo, ndo kama ulivyoona walicheza na baba zao, uliona jinsi walivyocheza. Leo umeona walivyocheza, wamekamia sana. Napongeza wachezaji wangu wakina Kibabage na wengine, kama ukiangalia Kibabage amecheza huku damu ukiona kabisa amepasuka, lakini kwa uwezo wa kudura zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata matokeo. Tulilitarajia mechi itakuwa ngumu, mechi sio rahisi, lakini hichi kwetu sisi Simba Sports ndio kipimo tosha ambacho tunachokihitaji sisi, tupate matokeo kwa jasho na damu. Hii ndio inavyotakiwa, hii ndio Simba. Unaposikia Simba ya maziwa na asali ndio hii hapa. Tumefarijika kama ulivyoona wana Simba. Leo tumepiga pasi alizeti, leo tumepiga pira alizeti, pasi Mwigulu Nchemba. Nimefarijika, nimefurahi sana.
Clatous Chota Chama
Lala amefunga goli ambalo limewapa alama tatu. Pengine wakati anaingia tuliona kama vile watu kumetulia. Baada ya kugusa mbili tatu vibe ikarudi. Tunaweza kama Mpanzu amerejea.
Huyo ndo drill machine. Elie Mpanzu drill machine. Nafikiri unaelewa kazi ya drill machine. Nilitarajia na nilifahamu lazima iwe hivyo. Kwa Elie Mpanzu ni mchezaji mwenye weledi wa hali ya juu. Kwangu mimi binafsi nachowaambia wana Simba, tuendeleze dua na sala. Timu yetu inapata matokeo kwa kutegemea nguvu ya wachezaji wenyewe. Kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nayo safari hii, hakuna shaka na yote. Tunaposema kwamba Simba yetu ya maziwa na asali ndio hii hapa. Wana Simba tumefurahi na hapa big up sana wana Singida.
Pasi milioni, umekuwa ukizihesabu pasi Clatous Chota Chama leo man of the match. Pasi ngapi amepiga leo?
Chama peke yake amepiga pasi milioni 600, lakini nimepiga hesabu moja kwa moja nimepata pasi milioni 999,000. Pasi milioni 999,000. Chama peke yake amepiga pasi milioni pasi amepiga Chama peke yake pasi milioni 600. Kwa hiyo mimi binafsi mzee pasi mingi mingi nimefarijika. Huyo ndio Chama bwana. Napokuambia Chama, unaposema Chama mara tatu ukiwa umekunywa maji kwenye glasi, UTI kushnei, malaria sugu kushnei. Huyo ndio Chama. Huyo ndio Chama. Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumefurahi, wana Simba tumeenjoy sana. Na hapa big up sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports wa hapa Singida. Nawapenda sana, nawapenda sana.
Mechi ya mwisho Singida mlifungwa na hawa Singida. Pengine mechi za dhidi yako na Singida zinakuwaga na ugumu kiasi gani kwa upande wako?
Ile kikosi kile na kikosi hichi vitu viwili tofauti. Hii Simba hii ndio hii ya maziwa na asali. Anayekuja kichwa kichwa kama baba zao tulicheza nao. Kama baba zao tulicheza nao pale Amani ambapo walipaita Guantanamo, ambapo mimi nililipa jina la Nzuguni Arena Lounge. Matokeo yake nafikiri watu waliyaona. Baba zao wenyewe tumecheza nao muda wote, baba zao tumecheza nao muda wote, kitanda alikuwa na kigeuza godoro, muda wote wanalala. Man of the match kipa wao alikuwa analala tu muda wote. Ndio watatuweza watoto wadogo. Sisi Simba bro. Simba.
Tutaka waongee.
Mimi nilikuwa nataka kushangaa hivyo chui ya mweze Simba wapi na wapi. Wapi na wapi.
Anicet Oura. Anicet Oura tokea amesajiliwa Simba kwenye ligi kuu. Goli lake la kwanza siku leo alizungumziaje?
Na bado. Na bado huyo ndio Oura. Na hapo tayari kashapata gari. Jeruti rafiki mwenyewe umemwona Asipopu mpole kashaanza kutoa magari. Kwa mimi nililitarajia na nilifahamu. Alile tu alikuwa akipiga mpira mkubwa gari alikuwa hajapewa. Sasa hivi kashapewa gari. Unategemea nini? Bro, hii ndio Simba, weka mbali na familia yako. Hii ndio Simba. Tutamwadhibu yoyote yule atakayekuja mbele yetu hapa.
Huu usajili wa dirisha dogo ni kama umelipa kwa asilimia 99.
Tayari ushatoa majibu wewe. Sasa mimi nafanya nini bro? Yaani Simba hii, yani wewe Simba hii hata sisi tunafunga funga, kwa mfano mimi niko kwa Resma na wenzangu wengine wako kwenye Ramadhani. Hata leo na imani kabisa hakuna atakayefuturu Kwa furaha tuliokuwa nao. Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumeenjoy. Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni sina mengi kivile, leo nimefurahi sana. Yale maneno yangu ya Simba sio kuku, yale ya Simba sio kuku na Simba hanyatiwi ndio hii ninayoiona. Wana Singida woye! Waliopo hapa Singida, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Tumeanza Singida tumepata alama tatu, tunakwenda Arusha, Mungu akitujalia tunapata alama tatu. Tukitoka Arusha tunakwenda Mwanza kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, nako vivyo tukapata alama tatu, target tupate alama 9. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu mwingi wa rehema kwa hichi alichotupa. Nimefarijika sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ulikuwa mchezo wa namna gani Pasi Milioni, mbali na kuwa na vuta ni kuvute?
Hili tulitarajia kwa sababu Singida inaeleweka kabisa baba zao ni wakina nani, na walikuja na maagizo, ndo kama ulivyoona walicheza na baba zao, uliona jinsi walivyocheza. Leo umeona walivyocheza, wamekamia sana. Napongeza wachezaji wangu kila Kibabage na wengine, kama ukiangalia Kibabage amecheza huku damu ukiona kabisa amepasuka, lakini kwa uwezo wa kudura zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata matokeo. Tulilitarajia mechi itakuwa ngumu, mechi sio rahisi, lakini hichi kwetu sisi Simba Sports ndio kipimo tosha ambacho tunachokihitaji sisi, tupate matokeo kwa jasho na damu. Hii ndio inavyotakiwa, hii ndio Simba. Unaposikia Simba ya maziwa na asali ndio hii hapa. Tumefarijika kama ulivyoona wana Simba. Leo tumepiga pasi alizeti, leo tumepiga pira alizeti, pasi Mwigulu Nchemba. Nimefarijika, nimefurahi sana.
Clatous Chota Chama
Tawala amefunga goli ambalo limewapa alama tatu. Pengine wakati anaingia tuliona kama vile watu mmetulia. Baada ya kugusa mbili tatu vibe ikarudi. Tunaweza kusema Mpanzu amerejea.
Huyo ndo drill machine. Elie Mpanzu drill machine. Nafikiri unaelewa kazi ya drill machine. Nilitarajia na nilifahamu lazima iwe hivyo. Kwa Elie Mpanzu ni mchezaji mwenye weledi wa hali ya juu. Kwangu mimi binafsi nachowaambia wana Simba, tuendeleze dua na sala. Timu yetu inapata matokeo kwa kutegemea nguvu ya wachezaji wenyewe. Kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nayo safari hii, hakuna shaka na yote. Tunaposema kwamba Simba yetu ya maziwa na asali ndio hii hapa. Wana Simba tumefurahi na hapa big up sana wana Singida.
Pasi milioni umekuwa ukizihesabu pasi. Clatous Chota Chama leo man of the match. Pasi ngapi amepiga leo?
Chama peke yake amepiga pasi milioni 600, lakini nimepiga hesabu moja kwa moja nimepata pasi milioni 999,000. Pasi milioni 999,000. Chama peke yake amepiga pasi milioni pasi amepiga Chama peke yake pasi milioni 600. Kwa hiyo mimi binafsi mzee wa mipasi mingi mingi nimefarijika. Huyo ndio Chama bwana. Napokuambia Chama, unaposema Chama mara tatu ukiwa umekunywa maji kwenye glasi, UTI kushnei, malaria sugu kushnei. Huyo ndio Chama. Huyo ndio Chama. Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumefurahi, wana Simba tumeenjoy sana. Na hapa big up sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports wa hapa Singida. Nawapenda sana, nawapenda sana.
Mechi ya mwisho Singida mlifungwa na hawa Singida. Pengine mechi za dhidi yako na Singida zinakuwaga na ugumu kiasi gani kwa upande wako?
Ile kikosi kile na kikosi hichi vitu viwili tofauti. Hii Simba hii ndio hii ya maziwa na asali. Anayekuja kichwa kichwa kama baba zao tulicheza nao. Kama baba zao tulicheza nao pale Amani ambapo walipaita Guantanamo, ambapo mimi nililipa jina la Nzuguni Arena Lounge. Matokeo yake nafikiri watu waliyaona. Baba zao wenyewe tumecheza nao muda wote, baba zao tumecheza nao muda wote, kitanda alikuwa na kigeuza godoro, muda wote wanalala. Man of the match kipa wao alikuwa analala tu muda wote. Ndio watatuweza watoto wadogo. Sisi Simba bro. Simba.
Tutaka waongee.
Mimi nilikuwa nataka kushangaa hivyo chui ya mwenze Simba wapi na wapi. Wapi na wapi.
Anicet Oura. Anicet Oura tokea amesajiliwa Simba kwenye ligi kuu. Goli lake la kwanza siku leo alizungumziaje?
Na bado. Na bado huyo ndio Oura. Na hapo tayari kashapata gari. Jeruti rafiki mwenyewe umemwona Asipopu mpole kashaanza kutoa magari. Kwa mimi nililitarajia na nilifahamu. Ali ile tu alikuwa akipiga mpira mkubwa gari alikuwa hajapewa. Sasa hivi kashapewa gari. Unategemea nini? Bro, hii ndio Simba, weka mbali na familia yako. Hii ndio Simba. Tutamwadhibu yoyote yule atakayekuja mbele yetu.
Usajili wa dirisha dogo ni kama umelipa kwa asilimia 99.
Tayari ushatoa majibu wewe. Sasa mimi nafanya nini bro? Yaani Simba hii, yaani wewe Simba hii hata sisi tunafunga funga, kwa mfano mimi niko kwa Resma na wenzangu wengine wako kwenye Ramadhani. Hata leo na imani kabisa hakuna atakayefuturu kwa furaha tuliokuwa nao. Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumeenjoy. Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni Sina mengi kivile, leo nimefurahi sana. Yale maneno yangu ya Simba sio kuku, yale ya Simba sio kuku na Simba hanyatiwi ndio hii inayoiona. Wana Singida woye!